Yes.
Yeah, Radio Jambo vipi?
Ah, poa sana.
Hebu zima redio yako basi.
Nishazima hata.
Haya, tempo ya Rasta Mbusii na Lion Teketeke. Tunaongea na nani?
Naongea na Philip Lihanda.
Lihanda kutoka wapi?
Kitale.
Sawa, chonjo kabisa. Corona inakupeleka vipi huko Kitale?
Ah, Rieng sasa wanajua mimi siko huko kwa sababu sasa hivi nimefungiwa quarantine Nairobi.
Oh. Hapo sawa. Sasa tunaona SMS yako ni kuhusu jiulizie, sio?
Nataka kujiulizia.
Kwa nani?
Nataka kujiulizia kama kwa huyu mrembo.
Mgani? Hebu songesha redio yako chini.
Ah, radio. Okay, hello.
Mrembo mgani huyu?
Ruth.
Ruth.
Yes.
Ruth ni demu yako, ni wife yako, ni ex, ni former, ni current?
Wife yangu.
Wife. Na kwani amefanya nini hii unataka kumuuliza?
Nataka kujiulizia nijue kama ako aje kwa sababu mpango zake vile anaongea si poa.
We, hebu nikuulize wewe, kwani wife si sahi? Oh, sahi uko Nairobi, yeye yuko wapi?
Sasa niko Nairobi lakini niko job. Unajua hii quarantine kama haijanishika sana lakini na job za nje za within Nairobi.
Na bibi ako Kitale ama ako hapo Nairobi na yeye?
Ako na hii sasa.
Mnaishi tu na yeye?
Kwa hivyo hizi siku kadhaa za curfew mmekaa naye mpaka umetaka kutaka kujiuliza maswali.
Kabisa kabisa.
Kwani anaongea ongea aje? Anaongea ongea nikaa anaweza kukutoka.
Ni kama hivyo.
Ama anaongea ongea kama watoto si wako.
Manze jo acha tu.
Haya, tumewacha tu.
Tumewaacha, acha tuache.
Shikilia hapo. Ushikilie hapo tutafute bibi yako.
Sawa poa.
Alafu akishika simu anza kujiulizia tuko kwa kopo la maji na usimwambie hapa ni Radio Jambo.
Siwezi muelezea.
Ndio upate majibu.
Haya.
Yaman. Hii sio design.
Dunia hiyo basi. Umekaa unakaa unakaa unakaa.
Enyewe hii quarantine.
Mpaka maswali inakuja.
Wewe mwenyewe unakaa tu hivi unaona huyu atanitoka huyu.
Huyu nikaa kuna kakitu huyu.
Si hata umeambiwa na mtu. Dalili ya mvua ni matope. Unaona tu hizi dalili ni za kutokwa.
Na dalili ya mvua mbaya ni matope mingi.
Matope mingi na mafuriko.
Acha Lucy. Ni Lucy ama ni Ruth?
Ruth.
Ruth.
Wacha tusikie kama hata nini hapa.
Ruth kwa Kiarabu ni Rukia, eh?
Hakuna kwa Kiarabu. Acha mchezo.
Ruth ni Kiyahudi bana.
Acha mchezo.
Kwa Kiyahudi ni Ruth.
Kiyahudi Ruth ni Rukia.
Rukia. Kwa Kiarabu.
Hakuna. Mimi najua Rukia tu mmoja.
Hello?
Hello.
Hello, sasa my dear.
Nzuri.
Mambo uko wapi baby?
Mimi niko kwa nyumba. Eh?
Nasikia mnanipeleka mpaka ma Radio Jambo.
Nani mimi?
Ati kwa sababu mimi sijui nini, unaniambia mimi ni dere. Ni nini mnapelekana na huyo mama mwingine?
Dadi mimi nishai kupeleka kwa Radio Jambo kweli.
Kwa nini alinipeleka?
Basi yeye ndo unafaa uulize akwambie kisababu juu yeye inafaa tumupatanze hizo maneno asikii. Inafaa umuulize nini mbaya anamtafutana na sisi.
Kwa hivyo ulimkataza, si ndio? Sasa kama ulimkataza asinipeleke na mbona ananipeleka?
Sasa ndio hiyo nakwambia yeye ndo anafaa akwambie sababu gani kubwa ndio inafanya akupeleke Radio Jambo na wewe ndio bwana yangu. Mimi najua wewe ndio bwana yangu.
Sasa kwa nini mnanipeleka hivi hivi na hivi, unajua? Hata nikijipeleka quarantine mnaanza kuzusha.
Sasa kama nakupenda naweza kupeleka Radio Jambo surely. Hii ni mambo ya kukaa chini mimi na wewe tu wawili tu solve na iishe. The way nakupenda na naweza kupeleka Radio Jambo. Si mambo ya familia, mambo ya familia ni mambo ya ndoa inakuanga ya watu wawili wana solve inaisha.
Na mtu akupeleka pande hii na ingine inakuwa mbaya, sio? No.
Kwa nini?
Hivyo mtu akikutangaza nje ni vibaya, sio?
Nani amekutangaza nje dadi?
Ni sawa basi, okay, sawa.
Nani amekutangaza nje?
Rasta.
Hello?
Nani huyo alikuleta hapa Radio Jambo?
Nasikia ni Pamela alinileta Radio Jambo.
Nasi
Oh, ule Pamela mwenye alisema anajiulizia kwako.
Ehe.
tupigie Pamela saa hii.
Eh.
Juu yeye ndiye anatakana akupatie majibu. Wewe unauliza bibi yako majibu sababu gani?
Lakini sasa the problem is that naona ni kama alitumia simu yangu.
Wacha tupigie Pamela. Uko na namba ya Pamela?
Namba yake sasa iko hapo, maybe ni yangu sasa.
Haya, sasa kitu utafanya.
Wewe una namba? Uko na namba ya Pamela saa hii offered?
Na asio mpaka niangalie kwa sababu amebadilisha line.
Oh, sasa wewe angalia, alafu on Thursday ukuwe umetutumia hiyo namba ya Pamela.
Oh.
Okay.
Alafu tuta revisit sasa, uulize Pamela mbona anakupeleka hivi hivi.
Okay, sawa.
Uko na watu wawili, mananga mbili ndugu.
Hey, mtu wangu.
Nani mkubwa?
Eh?
Ni Pamela ama ni Ruth?
Nani mkubwa?
Sasa unajua nasikia Pamela amenipeleka na nihanda mbio mbio sana, akaniambia sijui yo, sijui watu kabila gani hatuwezi fanya nana.
Nyumba gani ndio kubwa? Nyumba ya Pamela ama nyumba ya Ruth?
Alisema ati sijui Waganda siwezi chezea.
Ala, Pamela ni Mganda.
Haya, alikuwa ametujeshi la Museveni.
Ah, ndugu umevuka mpaka boda.
Sebo, sebo. Sebo.
Eh?
Pamela njoo kwa Yesu. Wacha tuta revisit Thursday. No worry yourself Rasta, sawa?
Okay, sawa.
Kuwa na jioni njema.
Tutumie hiyo namba ya Pamela.
Baada ya 1 hour hivi lakini
Haya, we tuma hata baada ya 10 hours, lakini komesha corona.
hiyo tayari shakomesha mtu wangu eh.
Kwa Pamela lakini si kwa Ruth.
Umekomesha tu kwa Pamela.
Niweke kangoma basi.
Kagani itakuja.
Bob Marley. Kayo pale tu nitasikia tu nasikia raha.
Oh.
Yoyote ya Bob Marley hii, sikia hii.
Iende Ruth ama Pamela.
Both ni sawa.
Wote.
Ala.
Three little birds.
Pale moonlight.
Light, pupupe, pupupe.
Pupupe. Pupu, hata si pupupe. Ile ya Lauryn Hill. Unaijua?
Naitambua. Do you remember down low
Turn your lights down low. If you are Pamela, don't call me ever.
and if you are Ruth?
Stay with me forever. Kama kawaida kupata kujiulizia hapa Radio Jambo.
Yo man.
Majibu ni
Hayo hayo tu.
na hayo hayo majibu.
Tuta revisit.
On Thursday, karada.
Yeah, hii sio design. Hii sio.